Habari, karibu katika chaneli yetu ya Shabani Tech Swahili. Katika somo la leo nataka nikuletee solution ya drivers problem. Kuna watu ambao unakuta driver kwa mfano kama ya Bluetooth, ya sounds, kama hii hapa chini unakuta kafanyi kazi, labda kana X ile kwamba hakatoi sauti, hata ukiupdate zile ukifanya window update haifanyi kazi bado, still inasumbua. Pia unaweza kukuta kuna mtu ana tatizo la Bluetooth kama hivi, unakuta kwa mfano unakuta hii button ya kuzima na kuwasha haipo, unaona haipo hii, unaona hata kama akifanya update za window bado still inakuwa haina. Na baadhi ya driver tu problem unakuta labda mtu kachomeka USB, lakini USB zile zinakuwa zisomi kwenye PC yake, unaona hilo ni tatizo pia kwenye kompyuta nyingi. Sasa leo nimekuletea solution nzuri ambayo utaipenda. Cha kufanya wewe nenda kwenye browser yako ambayo unatumia. Mimi napenda kutumia Google Chrome, kwa hiyo ipo hapa tayari. Sasa cha kufanya wewe kwenye Google Chrome yako andika neno driver booster hapo. Kisha andika neno driver booster, enter. Ya itakuja kama hivyo. Baada ya hapo sasa unachotakiwa kufanya, nenda tu kwenye hii imeandikwa driver booster 11 free. Kwa hiyo uta click hapa. Hii ni software tu ambayo inakusaidia wewe kuupdate baadhi ya driver ambazo ni kuna muda mwingine window inashindwa kuzi update. Window no, I mean window update inakuwa inashindwa kuzi update. Kwa hiyo inakusaidia wewe kufanya update. Unaona? Sasa cha kufanya, nenda kwenye hii sehemu iliyoandikwa free downloads, click hapa, itakupeleka kwenye page nyingine, then itakuja ita pop up hapa mbele. Ya, inaanza ku downloads, ndio? La ya. Sasa mimi tayari ninayo hii nini hii driver booster. Kwa hiyo mimi nitaenda kuonyesha moja kwa moja. Utaisubiria na MB 28 tu ambapo ni almost 1 minute. Unaona? Au tunaweza tukaisubiria hapa. Unaona inaenda haraka. Lakini mimi tayari kwa sababu nayo, cha kufanya nitaistop hapa. Alafu nitaenda. Itakuwa hivi hivi driver booster setup. Yes. Sasa wewe nenda kwenye nani yako, kwa sababu najua itakapo download itaenda kwenye sehemu iliyoandikwa downloads. Unaona? Kwa hiyo utaenda, mimi ni tayari nayo driver booster nayo, na nitafute hapa nayo, cha kufanya ninayo hii hapa driver booster. Unaona? Hii hapa. Sasa mimi nataka kuna baadhi ya driver ambazo labda nimeona yani zinakwama kwama kwenye PC yangu. Kwa mfano labda Bluetooth haifanyi kazi, sounds na baadhi tu ya driver ni zinasumbua sumbua kwenye PC. Unaona? Na hii pia inasaidia kufanya updates ya vitu vingi ya system nzima kwenye kompyuta. Kicha na window updates hiyo. Kwa hiyo itakusaidia hata kama kuna tatizo la labda sounds au tatizo la Bluetooth, unaona? Jaribu itumie leo, kuna baadhi ya driver itaweza kuzinstall vizuri sana. Mimi nimeitumia nimeona inafaa. In some percentage inasaidia katika kuboost zile nini zile drivers kwenye PC. Unaona? Kwa hiyo uta double click hapo kama kawaida, uta run. Unaona? Uta run. Unaona? Uta run hapo chini itakwambia. Sasa nakushauri unapokuwa unafanya hizi installation almost uwe ya I mean uwe online, kwa sababu hii hapo ya baada hapo uta click install, inaitwa driver booster. Ukujua wakati na install wewe utabonyeza tu accept and install, itaanza ku install, haichukui muda, unaweza tukaisubiria tu dakika chache. Inahesabu hapo. Sasa hapa hivi itakwambia enter, please enter your email address here, subscribe. Utasema tu utaklik sehemu ya no thanks, utaklik hapo kwenye no thanks, then itakupeleka hapo. Sasa hapa installation tayari imesha be completed ya hii driver booster. Nimekwambia hii driver booster yenyewe inasaidia ku install drivers mbalimbali kwenye PC yako. Unaona, inasaidia kufanya updates mbalimbali za driver. Kuna muda mwingine window labda inashindwa kufanya updates ambazo unazitaka.
Kwa hiyo ina boost kama ilivyo driver booster ilivyo inavyoitwa yenyewe driver booster. Ina boost baadhi ya driver ambazo inaweza kazi zinakataa kufanya kazi kwenye PC yako. Kwa hiyo utaskani hapa. Kuskani maana yake nataka nijue driver gani ambazo ziko outdated. Unaona driver gani ambazo ziko outdated. Unaona sasa hapa itaanza kuscan driver zote ambazo ziko outdated ili zi recognized then nifanyie update. Unaona hapa sasa utaisubiria inavyoscan na naangalia driver zote, kama kuna driver ambayo ipo outdated unaona imeshaambiwa kwamba 32 device drivers outdated, the 3 game drivers not installed. Unaona sasa hizi driver zote manake hizi kazi zime installed, lakini labda kuna baadhi ya vitu havikukamilika katika zile updates. Unaona hizi hapa, na hii inakusaidia sana kwa wale ambao wana matatizo ya sounds, matatizo ya Bluetooth. Inaweza ikawa ni msaada kwako kwa namna moja ama nyingine kwenye hayo matatizo. Unaona, kwa hiyo jaribu leo na imani itakuleta matokeo mazuri sana, ni nzuri. Unaona, kwa sasa cha kufanya wewe umeshaona kabisa hizi outdated drivers ziko nyingi, si ndio? Kuna ya kamera, kuna ya Bluetooth, kuna ya battery, kuna display adapter, ziko nyingi sana ambazo mimi kwangu zinaonekana ni outdated. Kwa hiyo cha kufanya nenda sehemu ya update now. Unaona sehemu ya update now, cha kufanya wewe utaklik tu okay. Unaona utaklik okay. Sasa unaona hapa itaanza kudownload zile driver kutoka mtandaoni. Na mimi nimekushauri unapofanya hii unapokuwa una run hii driver boost unatakiwa online. Hii hapa yenyewe ya so unaona inachukua almost 2 GB, maana yake ina download zile drivers kutoka online. Unaona sasa utaisubiria kwa sababu mimi nikisema tusubiri mpaka hapa kidogo itachukua muda. Yeah, tutorial itakuwa ndefu sana. Kwa sasa wewe utaisubiria mpaka itakapojaa. Unaona, utaisubiria. Hii itakusaidia kwa kiasi kikubwa sana kwenye update driver zako. Kwa hiyo baada ya kuja wewe cha kufanya utaklik tu sehemu ya automatically reboot PC. Maana yake ni baada ya kudownload zile driver zote yenyewe automatically itajireboot au ita restart yenyewe automatically. Unaona? Ita restart automatically. Na ili zile driver zianze kufanya kazi zilizo be installed na hii driver booster, maana yake itabidi urestart. Ukiinstall tu afu hauja restart PC baada ya kuinstall zile drivers hazitafanya kazi. Unaona? Kwa hiyo kufanya ni kama vile unavyofanya window update, ukimaliza window update itakwambia restart, ndio hivi hivi na ilivyo. Ukishafanya update zote inakwambia restart. Kwa hiyo utaklik tu automatic reboot PC, then wewe unaweza ukaweka kama ume hotspot hapo, labda ume connect kwenye mtandao, unaweza ukaiacha tu ikimaliza yenyewe, au unaweza ukashusha hapa chini uka minimize ukaendelea na kazi zako, ukaenda ukaiacha tu, lakini jitahidi uwe online. Unaona? Natumaini hapo umenielewa. Usisahau kurestart PC yako na imani itakusaidia sana katika solving drivers problem. Asanteni sana. Hii ni Shabani Tech Swahili. Na nakubali mchango wenu sana katika chaneli hii, lakini pia msisahau kusubscribe kwenye chaneli yangu ili muendelee kupata vitu vizuri zaidi. Na kama pia una swali na kama pia una tatizo, unaweza ukacomment kwenye section hapo chini ya naweza nikakusaidia kwa namna moja nyingine kwenye comments yako. Maybe una tatizo labda kwenye PC yako kuna shida fulani, ukicomment pale naweza nikakusaidia kwa namna fulani. Asanteni sana. Mimi hapa na stop kwa sababu siwezi nikaendelea mpaka ijae, itakuwa itachukua muda sana. Asanteni sana.